Hii ni dua yangu kwa mama yangu. Mungu wangu mwenye rehema na upendo usio na mwisho, leo nimesimama mbele zako nikiwa na moyo wa shukrani kwa ajili ya mama yangu. Asante kwa zawadi ya maisha yake, kwa machozi ambayo aliwahi kuyaficha ili mimi nicheke. Ninajua kuwa yako maombi ambayo amewahi kuniombea ili mimi nibarikiwe, ila leo hii nasimama mbele zako Mungu nikirudisha baraka kwake. Mungu, ninaomba umbariki mama yangu. Pale ambapo amechoka, mpe nguvu mpya. Pale ambapo moyo wake umeumia, mponye kwa mkono wako wa upendo. Ondoa huzuni zote ambazo zimejificha ndani yake. Umpatie maisha yenye furaha, amani na tabasamu lisiloisha. Kama yako machozi yoyote ambayo alikuwa akilia na hakumwonyeshea mtu yoyote, ninakuomba leo yafute kwa damu yako. Kama kuna vita anapigana kwa siri, naomba Baba umpiganie. Kama kuna maumivu aliyoyabeba kwa muda mrefu, mfariji, umpe pumziko la kweli. Usiyaruhusu macho yake yalie kwa huzuni tena, bali uyaangazie kwa furaha na ushuhuda vile ambavyo utanibariki mwanaye nipate kumsaidia. Naomba waagize malaika wamlinde mama yangu kila endapo. Malaika waambatane naye mchana na usiku. Afya njema iwe sehemu yake, amani ikae moyoni mwake, na neema yako isimwache kamwe. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa juu yake na yakafutike, na kila baraka uliyoiandika kwenye maisha yake naomba ikatimie. Mungu wangu, ninafahamu nilipokuwa mdogo alinishika mkono ili nisianguke. Sasa ninaomba nawe mshike mkono asianguke. Nilipolia alinibembeleza kwa upendo. Sasa naomba na wewe umfariji kwa Roho wako Mtakatifu. Na kama kuna kitu kizuri ambacho nitakuwa nacho kwenye maisha yangu na kile ambacho utanibariki, Mungu unipe moyo wa kumkumbuka mama yangu ili niweze kushirikiana naye baraka hizo ulizonipatia. Umpatie maisha marefu ili watoto wake tunapobarikiwa afurahie, aone kwamba hakutuzaa kwa bahati mbaya. Ninawaombea hata ndugu zangu wapate kujua thamani ya mama yetu, kwa sababu asiyemheshimu mama yake hawezi kuelewa thamani ya upendo wake kwa kweli. Mama kwangu ni zawadi ambayo siwezi kuilipia kwa fedha yoyote duniani. Na hapa ninakuomba Mungu umlinde, umbariki, umpende zaidi, umpe zaidi hata vile ninavyowaza mimi. Kwa maana neno lako nikisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6 linasema, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie uso wake na kukurehemu. Nimeomba maombi haya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.